Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema walisikia mlipuko wa moto kutoka katika swichi na kusababisha kulipuka kwa moto ambao kwa dakika chache magari ya zimamoto yalifika katika eneo hilo kwa kusaidiana na wananchi na kufanikiwa kudhibiti moto huo.
Bwana, hapa sisi tumekaa hapa hatujajua chochote, tunakaa dakika 2 tunaona umeme moshi unawaka kule juu, lakini hatujajua chanzo ni nini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi hatujajua chanzo ni nini, ila ilikopo chini kama kuna majenereta pale kwa wanapiga flash.
Kwenye main switch hapo ndio kumepigwa short. Short hiyo ndio ikaunguza sasa jengo. Hasa mimi niko zangu huko dukani naambiwa store yako huku inaungua, nimekimbia.
Mafundi waliokuja kubadilisha line pale kuwekea mtu line ya mtu mwingine, naona kama saa 6 sasa hivi ndio mimi anakaa pale mlangoni anasikia umeme tu tu, naenda kumwambia sasa njoo sikiliza umeme nyumba narupuka moto. Kwa hiyo matokeo ndio hivyo.
Tunaangalia kwa barabarani, ananiambia moto, chukua vitu vyako tutoke nje. Mimi nikamwambia sawa, mimi sikuchukua kitu chochote, nilichochukua ni simu yangu tu nilikuwa nimeshika mkononi, nikawa nimetoka nje. Ile natoka nje tumeshuka ngazi ya kwanza ya pili, ambao bado tuko gorofa ya pili, maana tulikuwa gorofa ya tatu. Wenzangu waka moshi pale tunaposhuka moshi ukawa mkali. Sasa sijajua kama alinishika mkono, sijui ni wenge, nakuja kugeuka hivi sioni mtu hata mmoja, nimebaki mimi peke.
Katika eneo hilo familia kadhaa ziliokolewa huku watu wengine wakipoteza fahamu kutokana na hali ilivyokuwa eneo hilo.
Wacheni sababu mtu ana mapigo ya moyo huko mnamzingira. Mngesogea tu akapata hewa.
Wakati huo huo, baadhi ya wananchi katika mtaa wa Aggrey na Lumumba wametilia shaka jengo lililopo jirani na makazi yao kutokana na hali inaonekana ya kumeguka vipande na vipande na kudondoka na kuwajeruhi wananchi.
Sisi ni wafanyakazi wa Lumumba na Aggrey. Kuna gorofa hapa linatupa hatari. Tunaomba waliopewa kazi na waziri mkuu waje waliangalie ili gorofa muda wote, kila saa, kila dakika linaporomoka madongo. Kwa hiyo sisi tunaogopa kufa. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalie pia hilo.
Changamoto tuliokuwa hapa, gorofa tupakana nalo karibu hapa, changamoto kubwa sana. Gorofa limeisha, miundombinu yake ya juu ni mibovu sana. Wakati tuliosha hapa maji yalikuwa maji ya choo yanamwagika hapo juu, basi tunapata sie kinyesi tunakipata hapa mpaka muda huu, kama unavyoona mwenyewe juu pale madongo yanaporomoka. Likianguka dongo sisi wote tunakimbia hapa. Tunahofia hatari kama yotokea juzi. Sisi wanadamu tunahofia nafsi yetu, tujue tunafanyaje. Serikali naomba tusaidie kuhusu jengo. Sisi ndio kazini kwetu hapa, tunashinda hapa, kuna watoto, familia ipo hapa kutokana na jengo. Changamoto kubwa sana bosi wangu. Naomba serikali ikae iliangalie hili jengo kwa jicho la pili.